Mbona unaogopa? Unaogopa? Siogopi. Hii zawadi ya mama bana. Hii haina kuongwa, hamna kupigiwa kula, hamna chochote. Mzazi wa kwanza dunia nzima kutoa tuzo kwa mwanae mwanamuziki ni mama H tu. Kwanza angalia full package yake ilivyo. Achana wao kujaga nazo sasa, wamezishikilia hata package zao sasa hazijulikani. Unaanza hivi. Unaanza hatua ya kwanza, unatoa box. Imefichwa ile ndani, si ni mali? Unatoa haka kajuu, unaweka pembeni. Bado imefichwa hujaiona. Kana kuja haka ndo unatoa, ndo unakutana na mzigo sasa. Na mzigo bado umewekwa kwenye misingi bora. Ndio ujue sasa. Afu chuma ndo kinatoka sasa kama
Okay.
kilivyo.
So hii tuzo ni amekupatia bi mkubwa baada ya nani kumzawadia nani nyumba au?
Yaani bi mkubwa mimi wakati sasa nampa nyumba, naye ndo kumbe naye alikuwa na zawadi yake siku nyingi sana.
Okay.
Sasa hii tuzo mimi kashangaa eti mama akaleta tuzo imeandikwa tuzo ya heshima kwako H Baba. Niliogopa kwanza.
Juzi hivi.
Juzi. Sasa hii ni tuzo bora. Naona hii nzito. Juu sijui kuna nini huku. Huyu mamangu ni hata sasa I say hata sijui alijipanga vipi naye. Unajua hii ni gharama sana hii.
Okay.
Ni ghali sana, alafu kwa mzazi kwanza mzazi. Nyie wote wasanii mnaoimba muziki, mama zenu mmewapa nini? Ndio tunarudi pale sasa kwenye point. Maigizo myaache. Mimi mama yangu kavunja rekodi la dunia.
Okay.
Iingie kwenye kumbukumbu ya dunia.
Sawa sawa.
Watu wanaficha ficha sana hizi wanaweka kona. Msanii wa kwanza kupewa tuzo na mama yake mzazi anatokea Tanzania, Mwanza.
Okay.
H Baba, H Baba, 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 H Baba. Afu naona kwa kapicha kwa mbali. Eh bana,
Mama alikwambia nini kabla hajakukabidhi tuzo?
hii tuzo inanikumbusha mambo mengi.
Na amekukabidhi lini?
Wewe, mamangu unajua anapenda sana mziki. Na anapenda mziki wa mwanae tu. Mamangu huwezi kumkuta asikiza wimbo wowote pale.
Okay.
Ni H Baba, kuanzia Mpenzi Bubu, Poteza, Kula Lazima ndio nyimbo zake. Mama aliniambia hivi, mwanangu, kuna watu wanakukatisha tamaa, wewe ni mwanamuziki bora. Kuna watu wanakukatisha tamaa, wewe ni mwanamuziki bora. Kwanza kipaji chako sio cha kubumba bumba. Tokea mtoto wewe una kipaji. Kwa hiyo nakuzawadia hii kwa sababu wewe ni mwanamuziki bora. Wanamuziki wapo wengi, lakini wewe ni bora. Unajua kuimba, unajua kucheza, unajua kutawala jukwaa. Wasanii wengi hawawezi, ndio maana pale wanapanda jukwani, anapanda yeye na wacheza show kama 100. Eti unasema mimi ni mkali wa stage. Ukali wa stage ni wewe mwenyewe, yani peke yako simama pale fanya maajabu. Mimi mjomba nasimamaga, ingia kwenye mimi kwenye show nasimama mwenyewe. Na watu hawakai.
Una kipi cha kumwambia mama baada ya kukupa tuzo ya heshima?
Asante sana mama yangu. Ndio maana nilisema hivi, neno asante linatosha. Asante sio pesa, asante ni neno dogo sana. Lina herufi chache sana, sita tu, lakini ni zaidi ya pesa ambazo mtu anakupa ama ambazo mtu anatoa. Nasema mamangu asante kwa hii zawadi ulionipa. Yes, yani asante sana, na nairudisha humu ndani kwa sababu kuna wasanii wengine hawajawahi kupewa tuzo na wazazi wao, wasije wakatuma watu wakaja wakaniibia. Lazima niifiche vizuri, na hapa inabidi sasa nitafute sehemu ya kuipeleka, sehemu ambayo ikakae kwa amani kabisa. Sijui nipeleke benki, sijui kwenye akaunti yangu waruhusu, sijui nipeleke wapi.
Okay. Sawa bro.
Nitapeleka sehemu.